Acha niseme hivi asubuhi ya leo ya kwamba Mungu wetu ametuahidi, na kama ametuahidi, there is a power, kuna nguvu na blessing, it is a power from heaven. Baraka ya Mungu, baraka ni nguvu inayotoka mbele za Mungu, na nguvu ya baraka ni kubwa. Kwa mimi ningeweza kusema nikiona vijana wa Kiafrika wanavuta bangi na nyuma yao kuna blessing kubwa namna hii, nasikitika sana. Lakini nikiona vijana wa Afrika wakijidharau, nasikitika zaidi. Lakini nikiona pia vijana wa Kiafrika wakipoteza muda wao au wakitamani kama wangezaliwa Marekani au Ulaya au mahali pengine, nasikitika zaidi. Si wakati wa wao kufikiri ya kwamba hawana ahadi, wajue ya kwamba wana ahadi kubwa. Na mimi nawaambia kwa neno la Bwana, Mungu atainua sana vipawa vya ajabu kwa nyakati hizi. Ninafurahi sana nikisikia juu ya kijana wetu Samatta ambaye anacheza ligi huko na anatuwakilisha vizuri wa Tanzania. Tena hata hatukuwa na karama kubwa ya mpira Tanzania, lakini huyu ameondoka kama wa mbegu. Isipokuwa nataka niseme vijana wote watakao practice kufanya vitu wakiwa ni Waafrika, mkono wa Mungu uko nyuma yao na atawainua sana, kwa sababu Biblia inasema, Bwana unifurahishe kwa kadiri ya siku zile ambazo ulitutaabisha. Kama tulivyoona taabu, ndivyo ambavyo Mungu atatufurahisha. Sasa wale wenye karama mbalimbali, wenye vipawa mbalimbali, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimevisoma vitabu, lakini nikamwambia Mungu nipe neema hata ya kuandalia vijana wachache wa Kiafrika. Sina uwezo mkubwa, lakini acha niwaandae tu wachache hata wasome. Mungu akanisaidia nikaweza kuandaa wale ambao nimeweza kuandaa zaidi ya vijana 80. Lakini nataka kuzungumza, anasema ninajaribu pia kuangalia karama na vipawa vilivyoko ndani ya hawa vijana, wakati mwingine kuona namna gani ya kuvisukuma viende mbele, kwa sababu vijana wa Kiafrika wana promise. Na mimi nimeona hata watoto wangu wachache ambao kabisa walikuwa kwenye umaskini uliokithiri, na nimewasaidia tu kwa miaka 5, kwa miaka mingapi, leo wengine wana drive magari makubwa, wengine wamejenga, wengine wana maisha ya tofauti. Mungu amebadilisha taabu yao haraka. Hakuna mahali ambako Mungu anaweza kubadilisha maisha ya kijana kwa uwepesi mno kama ambavyo Mungu anasaidia kubadilisha maisha ya vijana wa Kiafrika. Bwana utufurahishe kwa kadiri ya mateso yale ambayo tuliyapata.